Na maji tumeyapata, tumeshatoboa kisima tulivyosema, na haya yote yanawezekana kwa sababu tu Rais alitupa gari mkoa wa Singida la kuchimba visima, na wataalamu wetu wa bonde la maji wapo wanafanya kazi nzuri, tumewatumia wamefanya tafiti kwa haraka na tumechimba, na tunaendelea kufanya tafiti katika maeneo mengine yakiwepo kama Mwangeza ili kuhakikisha tunatatua changamoto ya maji katika wilaya yetu. Ukienda kwenye elimu, hivi ninavyozungumza tuna zaidi ya shilingi milioni 1,600 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa na miradi mingine. Kwenye afya, hii ni zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 600. Hizi sio fedha kidogo. Serikali chini ya rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi inafanya mambo makubwa katika wilaya yetu licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali zinaendelea kutatuliwa. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM. Wilaya hii toka tumepata uhuru hatukuwa na x-ray pale katika hospitali yetu ya wilaya, na hata hospitali ya wilaya imeambiwa ilianza mwaka 2018-19. Tumejenga pale zaidi ya shilingi bilioni 3 zilitolewa na serikali. Hospitali ya wilaya tunayo, na kubwa ametupa x-ray yenye zaidi ya shilingi milioni 420. Leo wananchi wetu hawahangaiki kwenda katika maeneo mengine kutafuta huduma hizo. Tunamaliza mambo yetu hapa hapa Mkalama. Mkalama oye! CCM oye! Umeme au nishati vijijini.